Bwana brother, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema. Umeshuhudia mchezo leo, watani wako wa jadi na mchezo wa kimataifa wameshindwa kupata matokeo ndani ya uwanja wa nyumbani. Kwa upande wako watani wako umeonaje?
Yanga wanacheza mpira mzuri. Actually wanacheza mpira mzuri na wako kujifunza. Hilo kwanza kubali. Wapo kujifunza katika michuano hii, na kilicho wagharimu leo ni kujiamini kupitiliza. Yaani wamesahau kwamba hii michuano wanaingia kwamba kama ni mara ya kwanza, na wameshindwa kumheshimu mpinzani. Ndio maana umeona walikuwa wanafunguka sana. Umeona eh? Lakini timu ambayo imekutana nayo mimi nasema ni ya kawaida sana. Yanga ina ubora kuliko ile timu. Isipokuwa ile timu ina kocha mzuri na ile timu imebebwa na kocha. Naongea kifootball. Ile timu imebebwa na kocha. Kocha katoka kuchukua ubingwa nafikiri wa shirikisho. Ni kocha mzuri sana. Msimu ulioisha tu katoka kuchukua ubingwa. Yaani ana medali. Kwa hiyo yule ni kocha wa mbinu. Na hata ukiangalia mpira jinsi ulivyokuwa, washambuliaji wake kaanza kuwaweka benchi anaowategemea ambao ni wa first 11 kikawaida. Ndio maana alivyofungwa goli akawaamsha wote, akawaweka, na alivyowaweka tu wale hesabu wameenda kupasiana, wamefunga. Yaani tachi yao ya kwanza wameenda wamepasiana, wamechomoa goli. Kwa hiyo mimi nasema inatakiwa wajifunze, na hata watakapoenda ugenini basi wajaribu kuangalia madhaifu ya beki yao, kwa sababu matokeo haya sio mazuri sana kwao, na inapaswa wakienda ugenini basi waende kwa umakini mkubwa. La mwisho, inatakiwa wajifunze kitu hapo. Swala la kupokea wageni. Swala la kupokea wageni. Si umenielewa? Walimpokea Ibenge wakati yuko AS Vita ya Kongo ile. Walimpokea na wakampa mbinu za Simba. Yaani ili mradi sisi atufunge tu Ibenge yule, tusifike popote. Hiki kitu sio kizuri. Mimi huwa nawaambia kila siku wana Yanga, tujifunze kushikamana. Angalia Waarabu, timu za Misri hizo. Linapokuja swala la kimataifa wanashirikiana. Na ndio maana unakuta kila mwaka wanaingiza timu 4, 5 kwa sababu ya kushirikiana. Brother, kama Simba na Yanga tungekuwa tunashirikiana katika mechi za kimataifa, tungefika mbali. Hii mambo ya utani, kusemana, kufanya nini, yangebaki kwenye ligi yetu hapa hapa. Lakini linapokuja swala la kimataifa, tungekuwa tunashikamana, tungefika mbali. Umeona eh? Kwa hiyo ndio hivyo. Nafikiri watakuwa wamejifunza. Sisi umeona Ibenge amekuja, hatujampokea. Na bado tumekuja kuwa support. Actually tumekuja kuwa support. Actually si Yanga ikifanya vizuri na Simba ikifanya vizuri ni heshima kwa taifa. Na mwakani tunapeleka timu nyingi. Umeelewa? Tunakuwa kwenye nafasi nzuri kwenye viwango vya CAF. Si umeelewa brother? Kwa hiyo mimi nadhani tuendelee ile utamaduni au ile desturi ya kuwa kila siku wakija wageni tunaenda kuwapokea. Haya, uliyempokea wakati anacheza na mimi leo imekuwaje? Mungu leo kamleta, nini kimetokea? Si rafiki yako ilibidi amwachie. Ilibidi aseme bana, hawa jamaa walinipokea mechi na Simba. Leo ngoja nifanye nini? Lakini huu ni mpira. Huu ni mpira. Kiukweli matokeo sio mazuri kabisa, sio matokeo mazuri.